Kiongozi, kwanza nipe maoni yako kama shabiki wa Yanga, mdau wa soka, kuona Yanga anachukua taji lingine katika ardhi ya Tanga kwa mara ya kwanza.
Ni jambo kubwa sana. Yanga kama tulivyoambia, Yanga inakwenda kuwa timu bora Afrika. Sasa hapa Tanga ni sehemu ndogo tu na tumehakikisha kombe tunalichukua na litakalokuja mbele yetu tunalichukua. Lile la Algeria la CAF Federation kanuni tu zilitushinda. Umeona, lakini ilikuwa tayari kombe ni letu.
Bwana Rais huyu hapo amekuja. Rais amekuja.
Rais mahiri, rais hodari, mwache rais hodari mahiri na mambo yanaenda kuwa vizuri.
Mwite kidogo Tuambie, watu walikuwa wanawatania timu yenu kwamba mmechoka. Yanga wamecheza mechi nyingi, wamefanya paredi, wamezunguka sana. Pengine ingekuwa mchekea kwa Azam kwa sababu pia mlimkosa Fiston Kalala Mayele, mmemkosa na Aziz Ki.
Yanga imejipanga, kumkosa Fiston Mayele haikuwa sababu tusishinde. Umeona kama mpira ulivyopigwa. Mambo ni mazuri. Yanga imejipanga na inajipanga zaidi kuhakikisha msimu ujao tunachukua tena ubingwa. Umeona, na kwenda kujipanga kwa kombe la Afrika.
Back to back kiongozi, kombe la Azam Sports Federation mmefanikiwa kulitetea, unajisikiaje?
Yes, back to back. Tunasikia furaha sana. Tunasikia furaha sana.
Uko Moscow au wapi?
Injinia, kwanza hongera. Labda kwa tathmini kubwa kabisa msimu huu kwa Yanga unaweza kuzungumzia msimu aina gani?
Tunashukuru sana. Kwanza nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa tulipofika ni mafanikio makubwa sana. Ukiuliza mafanikio ya Young Africans mwaka huu, imeshiriki katika mashindano yote na imekuwa finalist. Sio tu finalist, imechukua ubingwa. Tumetetea ngao yetu ya jamii mwanzoni mwa msimu. Tumetetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tumetetea ubingwa wa FA Cup leo, lakini mbali zaidi tumekwenda finali katika mashindano ya CAF Confederation ambayo mimi kwangu naona ni achievement kubwa sana ambayo tumeweza kuifikia. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa mafanikio haya, na naweza kusema this is one of the best season Young Africans imeweza kuwa nazo.
Engineer, labda kwa soko la Afrika Mashariki nitauliza moja kwa moja kama labda kuna uwezekano ama mna mipango kuingia kwenye kutafuta mchezaji angalau wa Kenya ili kuweza kutengeneza fan base kule Kenya.
Usajili wakati wake utafika, na sasa hivi sidhani kama ni wakati mwafaka kuzungumzia usajili. Tunayo furaha kubwa leo kutetea ubingwa wetu wa NBC. Tunayo furaha kubwa kutetea ubingwa wetu wa Azam Sports Federation Cup ambao leo tumeutamatisha hapa katika mchezo mgumu ambao unaweza kusema ulikuwa na hadhi ya fainali dhidi ya Azam FC. Wamecheza vizuri sana, lakini mwisho wa siku club bingwa ndio imeweza kuondoka na ndoo yake leo ya Azam Sports Federation.
Injinia, kwanza hongera sana kwa kuwa huu ni msimu naweza kusema ni wa kihistoria kwa Yanga kwa sababu umefikia mafanikio ambayo hawakuwahi kuyafikia miaka ya nyuma, ndio kwa mara ya kwanza wanafikia chini yako. Hongera kwa hilo, lakini kuna tetesi nyingi sana zinazungumzwa kuhusiana na kocha wenu mkuu Nasreddine Nabi.
Nashukuru sana.
Inasemekana hii huenda ikawa ndio game yake ya mwisho. Una nini cha kuzungumza?
Kwa kweli anayejua kesho ni Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi siwezi kuzungumzia ndoto, siwezi kuzungumzia jambo la kesho ambalo halijatokea. Leo nafikiri kama kuna jambo la msingi na kuweza.